Amenitendea mambo makubwa sana katika madhabahu hii.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara Rashidi. Jina maarufu naitwa Saladini.
Sara Rashidi.
Nilikuja hapa nikiwa na
Saladini. Mnamkumbuka? Saladini alikuwa maarufu sana. Huyu alikuwa anaigiza yale majini yanayokunywa damu. Huyu alikuwa anaigiza yale, ni maarufu yani kwa ajili tu ya Yesu. Mnamkumbuka aliokoka, eh? Alikuwa anaigiza latokea rijitu na kunywa damu, nataka damu ya mama yako. Oh, huyu katulia. Nini Yesu amekufanyia?
Cha kwanza nilikuwa na mapepo mengi sana ambayo alikuwa amekaa kwenye mwili wangu kila sehemu, majini.
Majini yale. Ulikuwa unaigiza kama jini gani?
Nilikuwa naigiza kama jini Saladini, nilikuwa nawatokea watu, nakula nyama za watu, navunja miguu, navunja vichwa na
Ulikuwa unavunja vichwa.
nakata kichwa, nakula nyama, natafuna. Kwa hiyo ile hali iliniletea matatizo makubwa sana.
Alivyoigiza ile alivyovaa uhusika wa majini na alikuwa hajajifunika damu ya Yesu, yale majini yakafanyaje? Yakafanya kweli sasa.
Ndiyo.
Shughuli yake ilikuwa ngumu, namkumbuka. Nini leo Yesu amekufanyia?
Yesu amenitendea mambo makubwa sana, ameniponya na magonjwa. Kwa sababu mimi nilikuwa na mapepo maelfu kwa maelfu, kwa sababu maelfu kwa maelfu.
Ulikuwa na mapepo maelfu?
Wengine walikuwa wanasema mimi nina mapepo 200, mimi 500, lakini mimi anasema maelfu kwa maelfu. Yamekaa kwenye kucha, kwenye meno, kwenye macho, kwenye sehemu za siri, kila sehemu.
Kwenye?
Hakuna sehemu ambayo mapepo hayajakaa.
Mapepo yalikaa wapi?
Mpaka sehemu za siri baba yangu. Kiasi kwamba palikuwa pameziba.
Basi. Sasa nini ikatokea? Nini imetokea?
Nashukuru sana baba, uliendelea kuniombea, lakini kuna kipindi nilianza kukata tamaa baada ya kufikisha miaka 7 na kuja kanisani, lakini siponi.
Uliacha kusali.
Nikaja ukaniambia hivi, matatizo yako ni sawa na ukuta, huwezi kuuvunja siku moja, endelea. Kwa hiyo niliendelea, nikaendelea, hatimaye yalienda yanatoka.
Sawa.
Namshukuru Mungu ni mzima, na nilikuwa nimefungwa vifungo vingi vimeniachia. Nishuhudie kwa ufupi, nisimalize muda.
Okay, sawa, muda wetu nao.
Namshukuru Mungu, mwaka 2000 na nimejenga nyumba ndani ya miaka 9, nyumba haiishi.
Miaka 9 nyumba haiishi.
Haiishi, kila ninavyotumia jitihada zote lakini haiishi.
Nini imetokea sasa?
Sasa mwaka 2020 na mwaka 2019 ulitangaza kutoa dhabihu ya yani dhabihu ambayo itakuuma sana.
Kutoa sadaka ambayo itakuuma sana.
Ehe, ilikuwa ni kipindi cha mwanzo wa mwaka.
Sawa.
Kwa hiyo tukaambiwa kwamba wenye kuweza kutoa kama ni milioni, milioni 2. Nilikuwa nafanya biashara ya mpunga, nikaamua kuuza mpunga wangu wote, nikaleta ile pesa hapa.
Okay, sawa.
Sikubaki na chochote, nilitoa shilingi milioni 1.
Ai.
Lakini niliendelea kulia. Nikasema Mungu, nataka nyumba yangu iishe. Nikategemea ndani ya muda mfupi Mungu atanijibu kama wengine wanavyojibiwa ndani ya miezi mitatu minne. Mungu hakufanya hivyo. Kumbe Mungu ni wa kanuni na majira yake mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2017 mpaka kufikia 2019 ndio Mungu kanijibu. Kwa hiyo nilipata pesa nyingi, milioni 32 kwa mkupuo, nikaimalizia ile nyumba yangu.
Kila kitu
Haleluya. Niliendelea kumshukuru Mungu, sikuchoka, nikajua ni Mungu ametenda.
Basi, basi, basi.
Mwaka huu 2023 nimejenga nyumba ya wapangaji ya vyumba 4 kiurahisi sana, na ni self, na nimeongeza kiwanja kipo Usagara.
Basi, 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 basi. Fupi.